Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Tuna hawa ambao wao ni watumishi wa umma, wamepangishwa wameuziwa nyumba ambazo deni hawajalipa, walitoa ile 5% tu, si ndivyo? Wametoa 5% tu, na baada ya hapo hakuna malipo waliofanya. Alafu nyumba hizi wamepangisha wao, wapangaji wao kila mwezi wanawalipa, lakini hawajalipa watumishi hawa. Nimeagiza TAKUKURU iwaite, iwahoji na ichukue hatua. Na vile vile nimeagiza hawa wawe evicted kwa kuvunja mkataba kwa ajili ya nyumba hizi. Hawa wawe evicted kwa sababu tayari mkataba wamekwisha vunja. Na nalisema kwa masikitiko makubwa, lakini ni lazima tuchukue hatua hizi ili na watumishi wengine wa umma katika taifa letu waweze kujengewa nyumba na wao wakanunua. Na nimeelekeza sio tu kukubaliana, Watumishi Housing wataleta mafundi mara moja kuzikagua nyumba hizi na defect za milango, madirisha wao, dari sijui lilivuja, sijui mabomba system zile zinavuja, wao watashughulikia kuhakikisha yanatengenezwa. Na uzuri niliwaeleza mbele ya viongozi wenu, Watumishi Housing watajenga kisima, kitakamilika ndani ya siku 14, kisima cha maji. Kisima hichi badala ya kuweka lita 10,000 tenki, tenki litaongezwa, litakuwa kubwa zaidi, lenye uwezo mkubwa, na maji yatasambazwa kwenye nyumba MORUWASA mpaka ifikapo Juni mwaka huu. Wanajenga sasa hivi tenki juu hapo, si ndivyo bwana? Ifikapo Juni mwaka huu maji ya MORUWASA yatapatikana na kila mmoja atakuwa na bili yake.
Hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.